Naanza na gazeti la Habari Leo ambapo lenyewe habari kubwa kabisa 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 inasema Magufuli aokoa bilioni 2 sherehe za Muungano, azipeleka kujenga barabara katika jiji la Mwanza. Mwaka huu hakuna gwaride, vyakula wala vinywaji. Mvua yasimamisha safari kwa saa 9 Dodoma. Pichani hapa inaonyesha malori ya mizigo na mabasi ya abiria yakiwa yamekwama kwa zaidi ya saa 9 katika eneo la Chalinze Nyama, wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma jana, baada ya maji ya mafuriko kukata mawasiliano ya barabara kutokana na mvua. Picha ndogo kushoto ni msikiti wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya katika kijiji cha Chalinze Nyama ukiwa umezingirwa na mafuriko yaliyotokana na mvua hizo. Chini kabisa, TAKUKURU yajitosa migogoro ya wakulima wafugaji. Uhuru linaandika JPM airisha shamra shamra za Muungano. Habari kubwa nyingine chini, balaa la mvua Dodoma, usafiri mikoani wakwama kwa muda, familia 100 za kosa makazi. Jambo Leo linaandika tume ya uchaguzi yaibua katiba mpya. Chini hapa CUF yaja na maazimio 13 Zanzibar. Pichani anaonekana Jaji Damian Lubuva, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kulia pale ni waziri mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba. Raia Tanzania linaandika jipu karibu na Ikulu, yabainika ofisi ya Samia ni eneo hatarishi. Magufuli afuta shamra shamra za Muungano. Lakini kuna habari ile kuhusiana na mabasi yaendayo kasi, TRA UDA RT wamalizana. Kamishna mkuu atangaza kukusanya shilingi trilioni 1.3 zikiwemo za UDA. Jamhuri lina habari gani? Linaandika mikopo ya ponza wabunge. Haya, wapo waliokopa bilioni sasa za watesa. Haya, benki zinafyeka mishahara yao yote. Haya, ukata wa Wasukuma kuomba rushwa. Na kuna habari picha hapa za wabunge hapa, kuna picha zimewekwa hapa kwenye gazeti hili. Kuna Richard Ndassa, Victor Mwambalaswa, Kangi Lugola, Murad Sadik. Haya, habari nyingine inasema wanywaji wailalamikia TBL. Wamelalamikia nini? Pata nakala ya gazeti lako. Zanzibar Leo. Zanzibar Leo linaandika Dr. Shein kuzindua baraza la 9. Haya, pichani anaonekana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akisalimiana na balozi wa Tanzania nchini Marekani Wilson Masilingi ambaye alifika Ikulu mjini Zanzibar. Haya, shamra shamra za Muungano zafutwa. Majira linaandika CUF wamkataa Rais Dr. Shein. Haya, watoa maazimio 13, ombi maalum kwa wahisani. Maalim Seif aikana CCM, CCM wayabeza, wasisitiza kukamilisha uundaji wa SMZ, Chadema wanena. Odinga chini hapa anasema Magufuli ana maono mapya. Mtanzania linasemaje? Linaandika JPM aweka tena historia, atangaza kufuta sherehe za Muungano Aprili 26, asema bilioni 2 zilizotengwa zitajenga barabara Mwanza. Haya, kuna maoni ya wachambuzi kuhusiana na hatua hiyo ya Rais Dr. John Magufuli, ambapo mmoja wapo Profesa Mbilinyi huyu. Unamkumbuka Profesa Mbilinyi? Alishawahi kuwa waziri wa fedha, ni mchumi huyu. Anasema uamuzi wa rais ni mzuri na muungano ulikuwepo tangu siku nyingi, hivyo shamra shamra hazina athari zozote na badala yake kinachotakiwa ni kuheshimu na kutunza. Basi profesa mwingine hapa naye anatoa maoni yake, si mwingine bali ni Profesa Safari. Anasema mimi namuunga mkono Rais Magufuli kufuta sherehe hizo, kwani zilikuwa nyingi na watu walizoea kuzitumia kupiga dili kwa maslahi binafsi. Chini kabisa, Maalim Seif amfungia milango Dr. Shein. Nipashe linaandika tuhuma za wabunge za mpasua kichwa spika ni kuhusiana na zile za rushwa zinazowakabili wabunge wanne wa Chama cha Mapinduzi CCM waliofikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hivi karibuni. Pichani anaonekana spika bunge Job Ndugai na kulia pale mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Valentino Mlowola. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika Maalim Seif, Dr. Shein ndo nani?
CUF yatoa maazimio 13 kupinga ushindi wa CCM Zanzibar. JPM afuta sherehe za Muungano. Kwenye magazeti yanayoandika lugha ya Kiingereza sasa, tende lugha ya Kiingereza. Daily News linaandika hivi: serikali yakanusha taarifa zilizoandikwa na baadhi ya vyombo vya habari likiwemo gazeti hili la Machi 31 na baadhi ya mitandao ya jamii kuwa wahisani, nchi zile wahisani wala wadau wa maendeleo kutoka nchi za magharibi eti zimeondoa kabisa misaada yote kwa Tanzania. Si kweli, serikali imekanusha jana kupitia waziri wa fedha Bwana Mpango. Lakini kuna picha hapa inamwonyesha Rais Dr. John Magufuli akiwa na waziri mkuu wa zamani wa Kenya Raila Odinga wakiwa katika viwanja vya shule ya Chato. Kulia pale anaonekana wake zao pale Mama Janet na huyu mke wa Odinga wakiwa na wenyewe wanazungumza. Chini hapa anaonekana Rais Dr. John Magufuli akiipungia mkono wa kwaheri helikopta ambayo imembeba Odinga na mke wake wakirejea nyumbani kwao baada ya kumtembelea rais ambaye yuko mapumzikoni nyumbani kwake huko Chato. The Guardian, habari kubwa kabisa ni kuhusiana na tuhuma za kampuni kubwa lile la uchimbaji madini la Acacia, zamani Barrick Gold, la kukwepa kodi ya takribani bilioni 90 za Tanzania. Lakini habari hii kampuni hilo limekanusha kuhusika na ukwepaji wa kodi na kwamba katika taarifa iliyotolewa jana kutoka London imeelezea kwamba kampuni hiyo haiwezi kufanya ujanja ujanja wowote wa kukwepa kodi, inajiheshimu, na ikaelezea kile ambacho imekifanya mpaka sasa hivi katika utoaji kodi. Pichani hapa anaonekana John Thornton, huyu ni mwenyekiti wa hilo kampuni la Barrick la Barrick hilo, yeye ndio mwenye hisa nyingi katika kampuni ya Acacia na yeye ndio mwenye sauti. Anayefuatia hapa ni afisa mtendaji mkuu wa Acacia hapa Tanzania, anaitwa Brad Gordon. Lakini pale anayefuata huyu anaitwa Deodatus Mwanyika, yeye ni makamu rais wa Acacia. Lakini kwa mujibu wa gazeti hili, mimi nanukuu, si maneno yangu, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa, huyu bwana Deo Mwanyika yeye amewekwa pale tu kama geresha, hana sauti, hana maamuzi, hana meno.